Kikosi cha BOMOA BOMOA chini ya usimamizi wa askari mgambo kimevunja nyumba 9 katika mtaa Mogo, njia panda ya Segerea jijini Dar es Salaam muda huu. Waathirika BOMOA BOMOA wamesikitishwa na kitendo hicho kilichofanyika bila ya taarifa rasmi.
Labda kubomoa wameanza saa ngapi kubomoa?
Wamebomoa kuanzia saa 12.
Saa 12. Labda mliwauliza kwamba nyinyi ni wakina nani ambao mnaobomoa?
Tumeuliza ni kina nani, wakasema tuko yani nani hatujaji, yani hatuna wenyewe, mnachotakiwa okoeni vitu vyenu. Okoeni vitu vyenu. Mwenye nyumba tulimpa taarifa wiki 2, yani ingetakiwa tupaka hapa pawe wazi.
Saa ngapi wameingia? Labda kuna matangazo yote ambayo wabandikia katika hizo nyumba?
Hapana, hatujawahi kuona. Na kila siku niko hapa sijawahi kuona.
Hamjawahi kubandikiwa matangazo yoyote?
Hapana, mimi sijaona.
Saa ngapi wamekuja? Wito wako kwa serikali sasa?
Be?
Wito wako kwa serikali?
Kwa kweli tulivyofanyika kama hii serikali ya Tanzania sio haki tulivyofanyiwa hivi. Kwa sababu sisi pia ni binadamu, tuna watoto. Kama mimi nyundo walioanza dirisha pale mtoto angefia ndani. Kwa hiyo kwa kweli tumefanyiwa kama vile watu ambao kwanza pia hapa hatujajua ni serikali imebomoa, ni mtu binafsi kabomoa, ni mwenye nyumba kabomoa, hatujui.
Najma.
Nini kimetokea?
Ndio sielewi mimi nilikuwa kazini napigiwa tu simu kwamba huku nabomolewa, ndio nimewahi vitu vyangu, ndio nimekaa hapa tena na vitu vyangu, sielewi hata napoendea wapi na kumalizikia wapi.
Ulikuwa unaishi mtaa gani?
Eh?
Mtaa gani unaishi?
Stakishari.
Takishaji. Na ni kwa nini unadhani wamekuja kutoa?
Mimi ni mpangaji, siwezi nikaelewa kaka.
Na ulikuwa na nini na nini ndani? Umekuta vitu vyako salama?
Ah, TV yangu sijakuta, ndio sielewi hapa, ndo nauliza majirani wa hapa nyuma kama walinihifadhia jiko la gesi sijakuta. Na kitanda sielewi kilipo wapi.
Nao wapangaji kadhaa wamesema eneo hilo lilikuwa likimilikiwa na mzee aliyefahamika kwa jina la Mwalugero. Alikuwa akidaiwa na moja ya benki hapa nchini. Nyumba zilizobomolewa ni makazi ya kuishi, nyumba za biashara na kanisa la Ukonga Moravian Center. Wakati BOMOA BOMOA ikiendelea, mchungaji wa kanisa na baadhi ya wahusika wa BOMOA BOMOA hawakuwa tayari kuzungumza.
Masokola. Tunaomba serikali ilifuatilia hili jambo, maana linaonekana kama kuna uhuni umefanyika kulidhalilisha kanisa na kuliingiza hasara kanisa. Pia wapangaji wa jirani wameingiza hasara, wengine wamepoteza vyeti vya shule, wengine wameibiwa pesa. Umeona? Wamekuja usiku wa manane, watu wanabomoa, mtu anashangaa nini, tumevamiwa na majambazi. Asi tumekuja kubomoa. Mmetokea wapi? Watu tuelewe wametokea wapi. Sasa serikali ndio inafanya utaratibu wa namna hiyo kweli? Kuna taratibu za serikali kwamba jamani, siku fulani tunakuja kubomoa, watu wanapewa taarifa. Baada ya muda fulani watu wanaondolewa. Sasa hata kanisa mnalivamia. Kwa nini wasitoe taarifa hata kwenye ofisi ya mchungaji kwamba bwana mchungaji, hapa hili kanisa mpaka siku fulani tunakuja kubomoa, ondokeni. Wamekuja kuvamia, vitu vingine vimepotea.
Atatulipa?
Vyeti vya shule watu wamebeba.
Hatukatai kuvunja sheria, hatukatai kuvunja, ni kazi yao, mkopo ni kazi yao.
Kama alikopa ni sahihi, yani kama alikweli.
Wangetakiwa watupe siku tuweze kufanya nini? Kujiandaa
Jamani, toweni.
Kwani wameshtukiza, wameshtukiza.
tuokoe vitu vyetu. Eh?
Wametuchukiza.
Wametuchukiza. Wametuchukiza kwa sababu gani?
Hata mchungaji wetu hajui.
Wamevamia kanisa, hata mchungaji hajui. Kwa nini?
Ni sehemu ya ibada.
Hili ni kanisa. Kwa nini? Hili ni kanisa, ibada.
Nyumba za ibada zote zinavunjwa kwa utaratibu.
Kwa utaratibu.
Huwezi kuja leo unawavamia kanisani.
Unavamia kanisa.
Eh? Mbona tunaona hata Morogoro Road kuna misikiti mpaka leo bado haijabomolewa. Unabomoaje?
Sisi sio majambazi, ni waumini.
Waambieni bwana, sisi ni waumini.
Kanisa kanisa kama kanisa.
Siku fulani unakuja kubomoa, watu tunajiandaa tunaondoa vitu.
Kwanza wametudhalilisha.
Mnakuja kuvamia usiku wa manane.
Wametudhalilisha kanisa. Ni majambazi, mnavamia usiku. Wangekuja tu utaratibu.
Haya, na sisi tungeingia vitani kwamba okay, sasa tupambane hawa na nani, kwa sababu hatuna taarifa nao.
Ehe, nini ingetokea hapa? Angemwaga damu hapa.
Msimamizi wa kikosi cha BOMOA BOMOA na umiliki wa eneo hilo wametoweka eneo la tukio, na hata baada ya kufuatiliwa haikufahamika mara moja wapi wamekwenda. Maofisa wa jeshi la polisi waliofika eneo hilo pia hawakuwa tayari kuzungumza kwa madai kwamba sio wasemaji. Mdogo wa mzee Mwalugero amesema kwamba kaka yake alikwenda kuweka zuio la kutoendelea kwa BOMOA BOMOA mahakamani, lakini hakuwa tayari kuelezea kwa kina.
Saa 12 asubuhi watu wamelala ndani, wanastua kidogo, watu wanasikia nyundo. Kulikoni bwana?
Wakiwa wamelala ndani.
Wamelala ndani. Hamna mtu mwenye taarifa kwamba wanakuja kuvunja, hamna taarifa kwamba watu waondoe vitu vyao, vitu vimeondoka, watu wameiba, watu wana akiba zao ndani. Kama jamaa hapa tunamsaidia kutoa vitu milioni 2 yake na nusu kama akiba, ambaye mtu unafanya kazi kwenye ofisi za watu, ambaye likitokea lolote tufanye nini? Kujikimu, lakini imeondoka. Baadhi ya vitu vimeondoka. Mama mmoja mwalimu hapo milioni 3 Alikuwa ameweka ndani. Analia kama mtoto mdogo yuko chini. Vitu kibao vimepotea, simu kaibiwa. Mtoto alitaka kufa ndani, pigwa nyundo. Ukuta unaangukia pembeni, wanamwambia jamani, ngoja tumtoe mtoto. Kwa jamaa anasema eti kwa heshima yenu kuja mchukue mtoto. Kwa tuache tumtoe mtoto. Kwa nini haki kweli watu wanafanya kweli?